Naelekea mpakani kuendelea na majukumu ya ulinzi.
Kazi njema. Karibu mama.
Asante.
Njoo tuongee kidogo. Karibu sana mama.
Asante sana baba.
Pole sana safari.
Asante sana.
Shida yako mama ni nini?
Mimi natoka katika falme ya Buhingu. Nina shida kuonana na mfalme wa ngome hii.
Mama, mfalme wetu sio mtu wa kawaida. Nikikupeleka ukaonane naye naweza nikapata adhabu kubwa sana. Labda ungenieleza shida yako, angalau nipate mwanga kidogo, naweza kukusaidia.
Mzee wangu, mimi natoka katika falme ya Buhingu. Na mwanangu mtabiri mpaka sasa yuko hatiani kuuawa. Na mfalme amesema kwamba mtoto wangu amemsaliti na kubaka wanaimaya. Na ikiwa mwanangu mtabiri hana tabia hiyo kabisa. Na pia mwanangu mtabiri alishawahi kukanyaga katika himaya hii. Na alisema kwamba wanaimaya walimfananisha na mfalme wa huku na walimpokea kwa furaha.
Kwa hiyo mama, wazo lako?
Wazo langu mimi, unaonaje ukaondoka wewe ukaenda kule ukajue nini maendeleo yao?
Sawa mama, nitafanya hivyo.
Hebu fanya hivyo.
Japokuwa ninajua katika ngome hii na majukumu, mimi ni mtabiri, lakini nitaiba kwa niaba ya familia yangu.
Yawezekanika kweli wewe ni mama wa mfalme wa ngome hii, maana maelekezo yako naamini kabisa wewe ni mama wa mfalme wa ngome hii. Ila sasa mama, kabla ya yote inabidi twende kwa mjumbe kabla sijakupeleka kwa mfalme wa ngome hii.
Nimeamini watu wanabadilishagwa na watu, sikuwa najua mie nilikataka tukatu.
Karibuni.
Asante.
Iheshimiwe
Ardhi
na mbingu pia iheshimiwe.
Heshima yako mkuu.
Jamani, karibuni.
Asante.
Asante.
Mzee Kasisi, unalikumbuka hilo vazi?
Hapana, hapana, silikumbuki.
Mzee Kasisi, unamkumbuka mtabiri Kihumbu?
Kiumbu namkumbuka. Kijana yule ni mpole mno.
Ndio.
Mcheshi, mwenye huruma, na Mungu ambariki huko aliko.
Amina. Amina.
Mzee Kasisi, huyu mama ndio mama yake na mtabiri Kihumbu.
Mama yake mtabiri huyu.
Mama yake na mtabiri.
Aseni kweli, wanafanana na mavazi yao, sura yake, sura ya upole, naonekana naye ni mnyenyekevu huyu, mtu mwenye huruma. Karibu sana mama katika himaya yetu.
Asante.
Huyu mama shida yake kubwa aonane na mfalme.
Anataka akaonane na mfalme.
Ndiyo.
Mimi siwezi nikaafiki hilo. Mfalme mimi namjua, atamuua huyu, na dhambi hiyo mimi sitaki kuibeba.
Mzee Kasisi, sasa wazo lako, tutamsaidiaje huyu mama?
Wazo langu, huyu mama huyu abadilishe mavazi haya, Avae mavazi ya himaya hii. Hapo tunaweza kumpeleka kwa mfalme, na ikiwezekana huyu akaishi pale.
Sawa. Mama huyu akiishi kwa mfalme atafanikiwa mambo yake.
Wazee wangu, nimewaelewa, lakini mimi sitaweza kukaa kulingana na hili ambalo limenileta.
Mama
Ardhi
alile,
Na mbingu pia.
mama, hilo ndio wazo langu. Ukae pale kwa mfalme na shida zako ndipo zitakwisha pale.
Wazee wangu, naombeni msaada wenu.
Iheshimiwe na mbingu pia.
Alice,
Mheshimiwa Mfalme, nina taarifa.
taarifa gani?
Ndani ya himaya yako kumeingia mgeni, sidhani kama una taarifa.
Sina taarifa yoyote juu ya huyo mgeni, na katika himaya yangu sihitaji mgeni yoyote. Huyo mgeni umemwona wapi?
Nimemwona kwa mjumbe akiwa na mzee wa mila.
Kwa nini mzee wa mila pamoja na mjumbe wanakaribisha wageni katika ngome yangu bila kunipa taarifa?
Sijajua mtukufu mfalme.
Sawa, nitalifanyia kazi swala lako, na pia nimefurahi kunipa taarifa hiyo.
Ah, Migoda.
Niambie Pemba.
Safi.
Za siku.
Nzuri.
Umetoka wapi? Mbona unahema namna hiyo?
Nimetoka kwa mfalme.
Kufanya nini tena?
Nimetoka kumpa taarifa hapa kijijini kuna mgeni.
Mgeni?
Mgeni gani?
Mama mmoja hivi.
Wewe umemjuaje kama mgeni?
Sijai kumuona hapa kijijini na alivyovaa sio kama sisi tunavyovaa.
Ulivyoenda kumpa mfalme taarifa, mfalme hajafoka?
Hajanifokea.
Wewe kuwa makini, mfalme ni mtu hatari kwenye himaya yetu.
Haya, mimi naenda.
Haya, asante kwa taarifa.
Kwa ushauri wangu, kulingana na hali hii, huyu abadilishe mavazi haya yafanane na ya kwetu, yawe kama haya.
ndio. Sawa sawa.
Sijui mmenielewa.
Sawa sawa kabisa.
Manake mfalme ni mtu wa hatari. Tukisema tulete mchezo,
Iheshimiwe
mheshimiwa, na
Alice,
na mbingu pia.
mbingu pia.
Mila.
Naam mfalme.
Maana kigoma hichi ni kutokusikia kutetwa. Katika maisha yangu mimi sitaki kutetwa. Lakini bado nimepiga kigoma hichi, bado mlikuwa mnaendelea kunongonezana. Inaelekea mlikuwa mnaniteta.
Hapana mfalme.
Katika himaya yangu nasikia kuna mgeni ameingia. Mnayo taarifa?
Hakuna mgeni yoyote mtukufu mfalme.
Mjumbe wangu anachokiongea mzee wa mila, na una uhakika?
Mheshimiwa Mfalme, iheshimiwe.
Eh?
Na mbingu pia. Mheshimiwa Mfalme, kuna taarifa.
Taarifa gani?
Kuna bibi anamkeketa mjukuu wake.
Wapi?
Huku huku bondeni huku.
Mzee wa mila, twende kwenye majukumu.
Naam mfalme. Sawa mfalme.
Twende.
Yeah, Mungu mkubwa jamani. Leo ndio kilikuwa kifo changu. Maana mfalme huyu anakuua hadharani. Leo lilikuwa nachinjwa mchana mchana. Mungu naye jamani ashukuriwe.
Bilewa. Bilewa. Toka nje haraka sana. Bila shaka ndani kuna binti humu. Wa binti. Wa binti. Ni nani alokuruhusu kumkeketa huyu binti? Na unajua fika ni kinyume cha maadili yetu, na kumkeketa binti unaweza kumsababishia matatizo makubwa sana kipindi akipata ujauzito. Anaweza kutoka na damu nyingi sana na kupoteza uhai asipopata matibabu kwa haraka. Nani amekupa ruhusa hiyo?
Samahani Bwana Mfalme, nipo chini ya miguu yako.
Sitaki uniambie upo chini ya miguu yangu. Nani amekuruhusu? Mzee wa mila, nitoe adhabu gani?
Naam. Mfalme, toa adhabu kali sana kwa Bilewa ili iwe fundisho kwa wengine.
Sasa natoa adhabu kwa kosa la kumkeketa huyu binti na kumtolea ladha ya ndoa yake. Wewe adhabu yako ni kifo tu.
Nimeamini watu wanabadilishagwa na watu, sikuwa najua mie nilikataka tukatu. Wazuri wanafanywa wabaya, Kuna lozaliwa nalo mbaya, wanalipo baya kubaya. Binadamu hao binadamu, tumekuwa kama wanyama porini. Tunauana, tunauana kwa nini? Mwili wa mwanadamu umekosa thamani.